Inawezekana. Kama tumekwamua zile barabara zilikuwa zimekwama, leo tunajenga barabara kila mahali Kenya. Ile watu walikuwa wanasema haiwezekani mambo ya housing, leo tunajenga nyumba 300,000, hostels ya watoto 180,000, masoko 600 inaendelea taifa letu la Kenya. Wale walikuwa wanasema mambo ya matibabu haiwezekani, leo watu 32 million wako registered. Tumelipa 170 billion in the last 1.5 years. Inawezekana. Walikuwa wanasema ya kwamba mambo ya elimu haiwezekani, leo tumeajiri walimu 100,000, madarasa 23,000, tumenyorosha CBC. Leo funding model ya university inafanya kazi. Inawezekana. Mimi nawaeleza ndugu zangu wa Kenya, inawezekana tupeleke taifa letu la Kenya ipande hapo mahali pengine. We have demonstrated in the last 4 years that it is possible to transform this nation into a first world country in our lifetime. Tunahitaji miaka 20 ijayo, miaka 20 ikizidi sana, miaka 25, tuwe na utajiri wa kutosha katika taifa hii. Tufukuze umaskini, watoto wetu wapate ajira, tuzalishe chakula ya kutosha na Kenya iweze kwenda hatua hiyo ingine. Mimi niko na imani, sijui nyinyi.